Chini ya mguu yake Jeremy Otieno, anza Masinza, Enoch Masinzo anafanya FC wale Embakasi United amepata kuona lango la mwenzie, malango bado ni makavu. Haya, anafanya kipande cha muujiza pale uwanjani. Victor Otieno anawapatia burudani mashabiki, wanajibu mipigo. Jeremy Otieno, Jeremy Otieno, haya pembeni kule anapiga nje, hajahusishwa David Owino kwa sababu ya jeraha. Haya, David Okoth, David Okoth anautaka vilivyo Eugene. Na wazungumzia wale Nairobi United. Sikiza kona, Kevin Ouma tena inakatwa. Kulingana na matokeo ya Harambee Starlets. Balo Henry Mario anasema pia yuko ndani kabisa. Igo Balo Uno, daktari wa mifugo yule, video analyst wa Kenya Police Bullets, anasema pia anatupata mubashara, anasema something special. Haya, sikiza kona, Chris Opondo kwenda kuichanja, anachanja Chris Opondo, Ongela anarudisha kichwa chake tena. Haya, anapiga nje. Ulaya wanatazama, bara la Asia wanatazama. Sikiza hatari, anapiga Ongele anajibu, anachanja Kogo! Abud Hamis Omar ana maximize kwa ile kona yake. David Okoth anateleza angani uzuri, anaugusa tu mpira ule kwa kichwa chake, unajaa kambani. Wanaandikisha bao la kwanza Kenya Police FC.
Mechi imekuwa poa. Ukipata vile nilikuwa nimepanga vijana, I think polisi wametushinda tu na set piece peke yake. But ukiangalia tactically pia vijana wamefuata instruction kutoka kwangu. Nilikuwa nimeleta tu vijana wapate exposure, ndio hiyo kitu ya maana tulikuwa tunataka. Exposure at least hata wawili wakionekana wakienda inamaanisha Embakasi tunafanya kazi poa. So ni exposure ndio tulikuwa tumewaleta. Kitu yenye haikuwork, venye tulikuwa tuna mark set piece. Hiyo ndio imetusumbua sana, but nashukuru sana vijana wangu. Second half venye tumeongea kwa dressing room wamekuja wakaifanya poa sana. Na unaona second half tuja consider.
Nasema ya game ijakuwa rahisi vile, kwa sababu unajua ni timu ya chini na vijana wengi wanakuja wakijua wanacheza na wenzao ambao wanacheza ligi ya juu. Kwa hivyo ukiangalia unaona walijituma, lakini kwetu sisi tunasema tulitaka kushinda na kusonga mbele kwenye raundi ambayo inakuja. Kwa hivyo ndio umuhimu mkubwa kwenye mechi za tournament. Yeah. Yeah, nasema mambo mengi mazuri ambayo tulitaka kuyaona tumeona. Ukiangalia tulitaka tuwe na clean sheet, mojawapo ya kitu ambayo imekuwa poa. Tulitaka tu defend zile set pieces za opponent, tume defend poa. Lakini labda umaliziaji tunasema hatujakuwa vizuri jinsi ambavyo tumetrain. Kwa hivyo kwenye mazoezi tumeyafanyia mazoezi mazuri, tumefanya finishing kwa siku nyingi, tumekuwa tukifunga mabao, lakini chances zimekuwepo lakini hatujaifunga. Kwa hivyo ndio kazi kubwa ambayo tuko nayo. Kurudi kwenye uwanja wa mazoezi tena tuone kama tutapata hizi magoli. Tunataka tufunge magoli kwenye ligi pia. Yeah, kusema kweli ukiangalia timu yetu ya polisi, ukiangalia usajili, ukiangalia kiwango ambacho tuko nacho, ukiangalia kila mchezaji, hamna shortcut. Ni kufika kwenye finali na tulichukue kombe kwenye tournament. Na pia ligi tunaipigania. Ligi pia tunaitaka. Sisi ndio defending champion. Kwa hivyo pia ukiangalia pale hamna shortcut pia, ni kupigania tuchukue vikombe zote viwili.